Kila ambacho kimejitokeza kwa siku ya jana, tunabidi sifa kubwa tumpe zaidi Hemed Morocco kwa namna ambavyo alikipanga kikosi chake kuelekea kwenye mchezo kuliko performance ya wachezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja.
Na wachezaji pia kutekeleza, kwa sababu kujilinda pia, hakuna kazi ngumu kwenye mpira kama kujilinda. Unajua kujilinda ndani ya dakika 90 manake hutakiwi ufanye kosa.
Deltwafe. Mchezo wa pili itakuwa ni nyumbani. Kwa maana kwamba tunakuelekea weekend inayofuata tutakuwa tunacheza nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya DR Congo. Na lengo letu sisi ni kuwania nafasi ya kufuzu michuano ya AFCON dhidi kuelekea pale nchini Morocco. Unaiona nafasi yetu ya kuibuka na ushindi tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani kwa namna ambavyo tulicheza, ama wapi ambapo unatutazama kwa picha kubwa kwenye mchezo wa marejeano, au ndo tukija nyumbani tukiamua kwamba tukiona tuko huru sasa tuwashambulie ndo inaweza ikawa dhahma?
Kwa bahati mbaya hatuna historia nzuri na DR Congo kuwafunga popote pale. So nyumbani sio ugenini.
Lakini kabla nafikiri ya mchezo wa jana tulikuwa tumeshinda mara 4 nadhani, wametufunga mara 4 afu sare pia zilikuwa 4 kwenye michezo 12.
Katika pita pita zangu katika michezo mitano iliyopita DR Congo ameshinda mitatu, tumesare nao mara mbili. Ule wa jana ulikuwa ni wa sita. Kwa hiyo katika michezo sita DR Congo ameshinda minne, Tanzania tumesare mara mbili.
Sasa na kuongezea na hii michezo 12 iliyopita tumeshinda 4, wameshinda 4, sare 4. Kwa hiyo michezo 13 na wajana wameshinda 5, tumeshinda 4, sare 4.
Yeah, of course katika hizo rekodi zako sikupigi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ukitazama mchezo unaofuata pia unaweza ukaenda kutengeneza mwendelezo wa rekodi mbaya kwa upande wetu. Kwa sababu ukitazama mazingira ya Stars ya sasa hivi, Stars bora ipo ugenini kuliko nyumbani.
Pedeo wewe. Yaani
Sawa, Stars bora iko ugenini kuliko nyumbani. Katika siku za usoni ambazo tunazizungumza za sasa hivi, tumeshinda michezo mitatu ugenini. Tumemfunga Sudani, sawa? Tumemfunga Uganda. Tena Uganda tunabidi turudi nyuma kwa sababu tumefuzu AFCON ya kwenda Ivory Coast. Tumefuzu tukicheza ugenini. Sawa. Tumemfunga Sudani, Uganda, tumemfunga Guinea. Sawa, ugenini. Hapa katikati nyumbani kumekuwa kugumu. Kwa hiyo tunacheza na katika historia uwanja nyumbani umekuwa mgumu. Tunacheza na timu ambayo imetuzidi ubora. Tunacheza na timu ambayo cha kwanza ambacho tunaingia nacho uwanjani ni kuzuia kuliko kufikiria kushambulia. Kwa hiyo mazingira hayo yanaweza yakaendeleza ugumu katika huo mchezo kuliko wepesi ambao tunaweza tukaufikiria, kwa sababu tupo katika uwanja wa nyumbani ambao tutakuwa na faida ya mashabiki, tutakuwa na faida ya mazoea, tutakuwa na faida nyingi sana. Lakini tukumbuke kwamba wazee wengi pia ambao wanacheza katika taifa la Kongo, wengi wao tunafahamu kwamba idadi kubwa ya wachezaji wanatokea Ulaya, lakini wengi wao ambao tunawaona mara nyingi, mfano Mayele tunamzungumza, Inonga, wanacheza sana kwa Mkapa.
Inonga.
Kwa hiyo sio mazingira mageni sana kwa upande wao.
Lakini
Land Rover Festival 2024. 2024.